Karibuni kwenye stage. Studio, walete ushers. Mkurugenzi wa Five Brothers Entertainment, kaka yangu Nasoro Abbas Makau, nikuombe sasa na meza kuu mlioketi hapo, mjongee jukwani hapa, mseme neno kisha tuendelee na jioni ya leo ambayo tunakwenda kutamatisha msimu wa tatu wa Five Brothers Boxing Championship. Mambo balance gender. Oye.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutusaidia na kuweza kumaliza jambo letu hili leo salama. Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Tanga, leo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2022 ndiyo tunatamatisha mashindano yetu haya ya Five Brothers Boxing Championship mtaa kwa mtaa. Mashindano haya yameanza tangu mwezi wa 9, ni takriban miezi miwili. Tumezunguka kata kwa kata, tumezunguka kata zisizopungua 20 katika jiji la Tanga. Kama tunavyojua, jiji la Tanga lina kata 27. Kata ambazo hatukuweza kuzifikia ni zile kata ambazo ziko pembezoni mwa jiji letu la Tanga, lakini kata zote ambazo ziko ndani ya jiji la Tanga tumeweza kuzifikia. Tumeweza kufanya mashindano haya kata kwa kata na kuibua vipaji na kuweza kuwapata vijana hawa ambao leo wameweza kuingia katika fainali na waweza kuonyesha haya ambayo watu wote wameyaona. Lakini tunajua kwamba huu ni mchezo wa amateur, mchezo wa ngumi. Kuna makundi mawili. Kuna mchezo wa amateur ambao ni ngumi za ridhaa, lakini kuna ngumi za professional ambazo ni ngumi za kulipwa. Leo hii baada ya kuzunguka miezi miwili tumewapata vijana hawa ambao ndio wameingia fainali na ndio wamepigana leo. Lakini mbali na zawadi watakazopata hapa, kwa mshindi aliyeshinda atapata zawadi ya medali ya dhahabu, lakini kwa yule aliyepoteza atapata zawadi ya medali ya silver. Lakini vile vile naomba niwashukuru sana viongozi wote wa chama cha ngumi mkoa pamoja na wilaya. Lakini vile vile naomba nishukuru kwa dhati timu nzima ya Five Brothers Entertainment ambayo ndio ilikesha kuandaa majukwaa na kila kitu mpaka kufanikisha zoezi hili. Lakini vile vile naomba niwashukuru sana marefa. Marefa hawa wamefanya kazi hii ya kujitolea bila kulipwa kwa kipindi chote ambacho tumezunguka. Lakini mabondia wote ambao wamejitolea, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuibua vipaji, na ndio maana leo geti pia tumeliweka wazi ili watu waingie katika mashindano haya bure. Lakini baadhi ya watu tumetoa nafasi ya kuweza kuchangia, lakini sio kulipa katika kuingia katika shindano hili. Lakini vile vile nimeshukuru sana vyombo vya habari, tumeweza kuzunguka navyo takriban miezi miwili. Tulikuwa nao Peacemaker TV, tulikuwa nao Five Brothers Media, kitengo ambacho ni Tanga All Stars Link, lakini tulikuwa nao MPTV Online. Lakini vile vile tuwashukuru kwa dhati TKFM kwa sababu ni mmoja wa wadhamini ambao wamedhamini mashindano haya. Lakini vile vile niwashukuru KFM, pia wametuunga mkono katika kutuhabarisha na kuwahabarisha Wanatanga ili habari hizi ziwafikie. Lakini vile vile niwashukuru kwa dhati Mashabiki wa ngumi ambao tulikuwa tunazunguka nao kata kwa kata, na ndio maana katika picha ambazo zilikuwa zinazunguka kwenye mitandao, kijiji hiki tulikuwa tunaongozana nacho. Leo hii katika hati za shukrani tutatoa certificate, cheti kwa mtu mmoja ambaye tulikuwa tunazunguka naye. Yeye tulikuwa tunamuona na alikuwa kila akiingia ananunua viti vitano kwa ajili ya watu wengine. Lakini vile vile niwashukuru sana security, ISAM Security. ISAM Security ni kampuni ya ulinzi ambayo imetuunga mkono, hatukuilipa hata 100, imeweza kutuunga mkono kulinda mali pamoja na viongozi katika mapambano yote ambayo tumeweza kuzunguka. Niwashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi Mstahiki Meya, hawa wote ambao wametuunga mkono, pindi itakapotokea fursa yoyote ile, ndio watu wa kwanza tuweze kuwafikiria na wao waweze kufuta jasho katika hili. Lakini vile vile tunao madokta ambao mchezo huu ni mchezo wa hatari sana. Katika moja ya masharti na moja ya kigezo kikubwa ni lazima tuwe na madokta. Namshukuru ndugu yangu Patrick, lakini namshukuru dada yangu ambaye ameongozana naye. Tumeweza kuongozana nao hawa kipindi chote ambacho tunazunguka, na wameweza kufanya kazi kubwa ya kushika damu, kwa sababu tunajua katika mchezo huu imeshawahi kutokea mtu alipigwa ngumi, chembe ya moyo alipigwa akaanguka, lakini kwa uwezo wa Mungu wao waliweza kufanya kazi kubwa ya kuweza kuwanusuru. Lakini vile vile ni washukuru wale watu wote ambao kila tukizunguka walikuwa wananunulia watu wengine viti. Kitendo kile si cha kiingilio, tulichokuwa kukifanya ni jinsi gani tunaunga mkono harakati za boxing. Tunajua Five Brothers Entertainment imetumia gharama kubwa katika kupambana, lakini lengo kubwa ni kuibua vipaji vya ngumi. Tumefungua chuo cha House of Talent ambayo inaitwa FHT, Five Brothers House of Talent. Chuo chetu kile kiko Sabasaba. Tumewakusanya vijana wanaojua kuimba, wanaojua kucheza, wanaocheza sarakasi. Tumeweka wale vijana ili mradi kwamba vile vipaji visipoteze ndoto zao. Kazi hii sisi kama Five Brothers hatuiwezi peke yetu, lakini hawa watu ambao wametuzunguka ndio wanaotupa faraja. Kitendo cha kutuunga mkono kila sehemu tunayokwenda ndio inatupa nguvu kwamba lazima tufike pale ambapo tunastahili. Lakini kuna watu ambao pia walitusupport kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana kuna mtu nimemsahau, lakini inawezekana ikawa sio kwa makusudi. Lakini vile vile kwa ujumla wake niseme kwamba tunawashukuru wote ambao wameunga mkono jitihada hizi toka tumeanza mpaka leo, niseme tunawashukuru sana. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi hii ni kubwa sana. Kazi ambayo tunakuomba utufanyie siku ya leo ni kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kutoa medali kwa wale mabondia ambao wameshinda, ili iwe ni alama, kwa sababu tuliona hata tukitoa pesa kesho itakuwa imekwisha, lakini medali hii inawezekana hata mjukuu wake akija kuiona atakuja jua kama baba alicheza ngumi. Lakini kazi ya pili ni kutoa certificate kwa wale wote ambao wametuunga mkono kwa namna moja au nyingine. Tunao wadhamini ambao wameweza kutusupport, lakini tunao marefa, tunao watu wote wa namna watu wengi ambao inawezekana pia certificate hizi tusizitoe kwa kila mtu hapa, lakini tuahidi ya kwamba kila aliyetoa mchango wake tutamfikia. Tutakaowaita hapa juu ni kwa niaba ya wengine, lakini si kwamba mchango wao hatukuuthamini. Niombe radhi kwa ambao inawezekana kwa namna moja au nyingine hawatapata nafasi ya kuja hapa, lakini Tunatambua sana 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 mchango wao. Lakini leo hii tunafunga Five Brothers Boxing Championship kwa msimu huu wa 2022. Five Brothers Entertainment ina kalenda ya mwaka mzima katika matukio. Baada ya hapa hatutakuwa na tukio jingine kwa mwaka huu, ila kwa mwakani mwezi wa pili tunaenda kwenye rede, lakini mwezi wa 4 tunaenda kwenye fetefete, mwezi wa 7 tunarudi kwenye boxing, mwezi wa 9 tunaenda kwenye Tanga Women Gala, lakini mwezi wa 10 tunarudi kwenye boxing tena. Hapo itakuwa tumetamatisha kwa msimu ujao kama Mwenyezi Mungu atatuweka hai. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe ili useme chochote, baada ya hapo utoe zawadi. Karibu sana.
Mheshimiwa Mkurugenzi wa Five Brother Entertainment, nachukua fursa hii kutambua viongozi wa ngumi katika mkoa wa Tanga na jiji la Tanga. Natambua uwepo wa wadau wote wa ngumi, mabondia, marefa, wapenzi, mashabiki na wafurukutwa wote wa mchezo wa ngumi. Awali ya yote, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha tena kwa mara nyingine kuwepo kwenye viwanja hivi kushuhudia fainali za ngumi. Kwa kweli ninawiwa kama kiongozi wa halmashauri ya jiji la Tanga ambao tuna mustakabali mkubwa wa vijana na maendeleo ya jiji la Tanga, nawiwa ama tunawiwa na deni kubwa kwa kazi inayofanywa na Mheshimiwa Mkurugenzi wa Five Brothers Entertainment ndugu yangu Nasa Abasi Makau. Kwa kweli ninaiona kauli mbiu yake anayosema Tanga yenye fursa. Kwa hiyo Five Brothers inatengeneza fursa, fursa kwa kutumia vijana, kwa kuondosha idleness ya vijana, kwa kuwakibize vijana, lakini kwa kuangalia jinsi gani wanavyoweza kutumia talent za vijana kulingana na talent zao tofauti tofauti. Huu ni ubunifu wa hali ya juu na ni msaada mkubwa kwa serikali ya jiji la Tanga, kwa serikali ya mkoa wa Tanga, lakini hata kwa serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tunakupongeza sana watu wa Tanga. Kwa kweli wewe Mheshimiwa Nasa pamoja na Five Brothers Entertainment, nasema munaandika historia na historia itaendelea kuwakumbuka, hata kama sio leo, lakini iko siku zijazo kuna watu watasema Five Brothers Entertainment chini ya mkurugenzi wake ndio waliofufua ngumi Tanga baada ya kufa ngumi zile za kina Mambea, za kina Bonzo na wengineo. Lakini sasa Five Brothers Entertainment ndani ya miaka mitatu mitano hii ndio imekuwa yenye kufufua ngumi. Sisi tunawapongeza sana, na kwa sababu hiyo basi niombe na niahidi huwa nazidiwa na kupitiwa na mambo mengi, ni kuahidi mkurugenzi kwamba miongoni mwa wadhamini watakaodhamini Five Brothers Entertainment Boxing ya mwaka 22 ya mwaka 2023, basi ofisi ya mstahiki meya nayo itadhamini. Sasa utakuja kunishauri kwamba tudhamini katika aspect ya maengo gani, lakini nikuhakikishie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ofisi ya mstahiki meya itadhamini kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Mkurugenzi, la mwisho nichukue fursa hii kutoa shukrani kwa Five Brothers Entertainment yenyewe yote na vitengo vyake vyote, kwa sababu najua wewe ni mkurugenzi, lakini kuna vitengo mbalimbali ndani ya Five Brothers ambavyo vimehakikisha kwa namna moja ama nyingine zoezi hili. Kuna kitengo cha usafirishaji, kuna kitengo cha graphic, kuna kitengo cha mawasiliano, kuna kitengo cha habari. Kwa hiyo vitengo vyote vimeshiriki na kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika kwa weledi na kwa umahiri. Lakini nitakuwa mtovu wa shukrani na mwizi wa fadhila nisipowakumbuka na kuwashukuru wafadhili waliosaidia Five Brothers. Five Brothers alikuwa kama organizers, Na kama mbunifu, lakini kuna wafadhili ambao wameshika mkono Five Brothers. Basi naomba nichukue fursa hii kuwashukuru AA Shehoza Company, niwashukuru ISAM Security, niwashukuru TKFM, niwashukuru Care Security, niwashukuru watu wote walio sponsor mchezo huu. Lakini sasa niwashukuru watu mmoja mmoja ambao kwa namna moja ama nyingine walihakikisha mambo haya yanafanyika. Ndugu yangu Patrick Steven pamoja na mwenzako, lakini niwashukuru marefari wetu wote ambao walijitoa mhanga kuzunguka kwenye kata zetu zote, lakini niwashukuru wadau wengine ambao hawajulikani na hawakutaka kujitokeza kuonekana, lakini walikuwa katika mizunguko yote wapo na wanasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa ujumla niwashukuru mashabiki wote ambao ni wapenzi na mashabiki wa boxing katika halmashauri ya jiji la Tanga. Mheshimiwa Mkurugenzi, nadhani muda umekwenda sana. Sasa naomba unipe majukumu uliokuwa umenipangia ili niweze kuyatekeleza. Niko tayari kufanya zoezi hilo. Asante sana.